Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, na moja kwa moja basi nikulete katika exclusive interview nikiwa naye brother Fadhil Fukheir Masanza. Kikubwa ambacho anacho ni ujio mpya au kaswida mpya ambayo kwa sasa ina trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika redio mbalimbali. Ni kaswida gani, lakini ina ujumbe gani? Basi Fadhil Masanza nipo naye hapa. Mimi naitwa Mustafa Ismail. Fadhil, salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mambo safi, nashukuru Allah.
Alhamdulillah, mambo mazuri. Nakuona una furaha kabisa.
Ya, lazima niwe na furaha sana kwa sababu mambo ni mazuri, maisha ni mazuri, tunapambana.
Nakumbuka interview yako ya mwisho kabisa na Thamarat TV ulituambia kuwa mwezi wa 9 ni mwezi wa mazauji. Lakini naona tayari mwezi wa 9 umeingia na naona kuna vitu vinaanza kuthibitika.
Wagweno wanasema this is just beginning, many more comes, kwamba huu ni mwanzo tu, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kama tulivyoahidi kwamba mwezi wa 9 ni wa mazauji na ndo tumeanza hivi yani.
Tumeona kaswida ambayo umeitoa jana ndio umerelease audio yake. Tayari watu wengi wameipokea vizuri, lakini pia comments na likes zimekuwa nyingi kwa ujumla katika magrupu ya WhatsApp, Facebook, YouTube na sehemu nyingi katika mitandao ya kijamii. Unahisi ni ujumbe ambao unapatikana katika kaswida hiyo au ni mtindo wa uimbaji au ni kwa sababu Masanza na brand kubwa?
Ukizungumzia ni kwa sababu Masanza na brandi kubwa, vipo vitu ambavyo watu wanafanya wenye majina makubwa lakini bado visipokelewe, lakini I'm sure ni kitu kizuri, nimefanya kitu kizuri ndio maana watu wamekipokea, na nimefurahi sana kwa jinsi watu walivyoipokea hii kaswida, na yani for sure nilitegemea watu wataipokea vizuri, lakini si not much kama watu walivyopokea, yani imezidi yale matarajio. Nimefurahi sana, nimeshukuru, na sio kwa sababu ya jina, I'm sure ni kitu kizuri.
Unahisi kama ungeimba labda mwenyewe kwa sababu pale kuna uitikio wa grupu la Mazauji. Unahisi ungeimba mwenyewe tu bila kuwashirikisha au bila kushirikisha kundi la Mazauji katika uitikiaji, kina Sulesh, watu ambao kazi yao wao katika uitikiaji wako vizuri sana. Unahisi ingehit kama ilivyohiti?
Ya, kwa sababu sijui nyimbo ni kaswida niliachia jana, na wakati naanza kuachia niliachia kiklipu ambacho kilikuwa ni kama ka intro tu ambako si chorus yenyewe ambayo ilikuwa imeitikiwa vile, sawa, lakini ikawa kimepokelewa vizuri kuanzia pale. So kwenye nyimbo sijashirikisha kundi la Mazauji kama kuitikia, bali nilishirikisha watu ambao ni wa karibu katika kuitikia chorus tu, lakini si kufanya kama collab. Kwa hiyo I'm sure ingehit hivyo hivyo, hata ningeitikia mimi mwenyewe, lakini ladha nzuri ni kushirikiana na wengine.
Turudi katika kaswida yenyewe. Kwa sababu kaswida inasema tumtakieni rehma. Kwa nini umeamua kuimba kaswida hii au kwa nini umeamua kutumia engo hii au ujumbe huu wa tumtakieni rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad, hilo la kwanza kabisa. Na katika mambo ambayo tulofundishwa, Mtume anasema adibu auladakum thalathatun khisalu, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: kumpenda mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo la kwanza, kumpenda mtume. Kwa hiyo hii nimejifunza kupitia ile hubu nabiyukum, kumpenda mtume wenu. Kwa mimi nampenda mtume na napendelea watu wengine wampende mtume, lakini jina la kaswida nasema tumtakieni rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunafundishwa pia mwenye kumtakia rehma au kheri mtume mara moja, yeye humtakia mara 10 zaidi. Kwa hiyo kupitia kaswida hii watu wajifunze kumtakia rehma mtume. Kuna mambo mengi mazuri, kuna thawabu nyingi zinapatikana kupitia hicho. Ndio lengo hasa la kutengeneza ujumbe huu.
Kuna kipengele kizuri sana hicho tumtakieni rehma. Naamini wengi wamekipenda na miongoni mwa watu ambao wameweza kujirekodi wamekipitia kipande kile. Hebu mthibitishie msikilizaji kama Masanza kweli yeye ndo kapita, kwa sababu ni audio, sije ikawa kuna vitu ambavyo sivyo vimetengenezwa.
Sasa ile ni verse ya pili jinsi inavyoanza. Kuna sehemu inafika ni yeye rasuli shafiuna, ni yeye amini habibuna, tumtakieni rehema mtumewe Allahu al, yani kitu kama hicho yani. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Huu ndo mwezi wa Mazauji. Mwezi wa 9 ni mwezi wa Mazauji 2018. Kundi la Mazauji lina waimbaji wengi, lakini tumeona wewe umeanza. Nini tutarajie katika kazi zinazofuata?
Tarajia wana mazauji wengine watakuja, wataimba.
Tarajia kina Sulesh wataimba, wapo kina Kikopa wataimba na wengine wengi ambao hawakuzoeleka katika macho ya watu na masikio pia katika eneo la uimbaji.
Siri ya Mazauji kukaa kwa muda hivi kuwa hawatoi kazi, lakini wanapotoa kazi basi wanakuwa hawapoi. Nini siri yake?
Kwanza huu ni ubora wao, na siku zote aliyekuwa bora hawezi kufanya fanya tu, sawa? Na unafanya vitu kulingana na uhitaji wa watu. Unaangalia watu wako sasa hivi wamekosa kitu gani, kwa sababu vitu vipo, ladha zipo, mambo yanafanywa, lakini watu wako wamekosa nini? Kwa hiyo unagusa kile walichokikosa watu, na utakapowafikia watu ndio utakuta watu wanakipokea kwa mhemko. Yaani utakuwa na yani kwamba tulimiss kitu kama hicho, lakini ukiwa unatoa toa tu. Kwa hiyo ubora wao ndio unasababisha watu wanawapokea vizuri.
Kundi la Mazauji ambalo tunaliona sasa na Mazauji ya miaka mitatu au miwili inayokuja, utofauti wake utakuwa vipi? Kwa sababu tayari mumeanza kuumiliki mwezi mzima bana, huu mwezi ni wa kwetu Mazauji.
Miaka mitatu ijao tegemeeni Mazauji mpya, Mazauji nzuri, Mazauji yenye ubora, kwa sababu kwanza mimi nashukuru Mungu sasa hivi kuna changamoto kubwa sana katika industry ya kaswida, na utakuta kwa siku moja watu watatu wanne wanatoa kaswida, lakini sasa hivi kuna waimbaji wengi. Sasa wale wanasababisha sisi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu unamwangalia huyu kafanya nini, kafanya kitu gani, kakosea wapi. Kwa hiyo unapokuta changamoto nyingi ndo zinakupelekea wewe kuamka na kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi.
Okay. Mwisho kabisa tukiwa tunakamilisha, labda namna gani watu wanaweza wakazipata kazi zenu kwa urahisi zaidi pindi tu inapotoka?
Kwanza kabisa ni waombe mashabiki wa Masanza na mashabiki wa Mazauji kwa ujumla wa subscribe YouTube channel yetu inaitwa Mazauji TV. Mazauji TV ni MAZUG, Mazauji TV. Wakisha subscribe channel hiyo ya YouTube watakuwa wa kwanza kabisa kupata hivyo vitu vizuri ambavyo vinatokana na Mazauji. Lakini pia wanaweza kunicheki moja kwa moja kupitia WhatsApp 0715 71 72 72. Nitawajoin kwenye group ya fan base ya Mazauji. Fan base ya Mazauji ambayo update zote zinazohusiana na Mazauji zinatokana ndani ya group hiyo, na baadaye unakuja kukutana na vitu vizuri YouTube.
Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia mashabiki zako ukiwa una umiliki mwezi wa 9, lakini ikiwa kundi la Mazauji lina umiliki mwezi wa 9, watarajie nini au una kipi cha kuambia mwisho?
Nachowaambia kwanza waambatane katika hizo njia ambazo nimewaambia ya 0715 71 72 72. Lakini pia wakae karibu sana katika kipindi hiki cha mwezi wa 9, kwa sababu kipindi hichi ndio tunachopika albamu ambayo inakuja kufanya vizuri mwakani, albamu ambayo inakuja kufanya 2019. Kwa hiyo ni mwezi wa 9, lakini ukiwa unatarajia 2019 iliyokuwa njema. Tunawapenda sana, tunawakubali kwa sababu bila wao hatuwezi kufika hapa tulipo. Sisi tunafanya haya mambo kwa ajili yao. Mimi ni mwimbaji na ni mwimbaji mzuri, na ninapoimba huwa siimbi kwa ajili yangu, naimba kwa ajili yao. Naposema mwimbaji mzuri kwa sababu mama watoto huwa wananisifia sana nyumbani. Napenda sana kumwimbia mke wangu usiku kabla hatujalala. Kwa hiyo hii kazi ninapoifanya kwa mama watoto tu, natamani sana jamii iweze kunisikia ninavyoimba. Ndio maana tunarekodi kwa ajili yao, si kwa ajili yangu na mke wangu. Mke wangu namwimbia kila siku, sio? Kwa hiyo waendelee kutupa support.
Alipozaliwa